A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, leo nakuja na kipindi cha ndoto ambao tunasema ndoto yangu maisha yangu. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Wallahi utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, kabla sijaianza hii ndoto ninayotaka kuielezea leo, ni kuombe yalla yarhamukallah, wallahi Mwenyezi Mungu akurahimu na wewe pia kwa kitendo hicho. Hapo chini ya video yako, chini upande wako wa kulia kwenye simu yako hiyo, kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ni kuombe tu yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo nayo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri takalowekwa hapa, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa yake. Wudhu fil manami, kuota usingizini unatia udhu. Kuota usingizini unachukua udhu. Nini maana yake? Biidhnillah, na nianze na nukta ya kwanza. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake kwa kutumia maji au kutayamam na akawa kapatia hadi mwisho, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Kuna fasiri takriban 7 hapa. Fasiri ya kwanza hiyo ni nuru ndani ya nuru. Manake ukiota unachukua udhu, manake unajulishwa wewe upo kwenye nuru ndani ya nuru. Fasiri ya pili tunasema hiyo ni kukidhi haja kwa viongozi. Yaani kuota unachukua udhu, manake unaambiwa wewe hata ukienda kwa kiongozi yoyote ukalilia haja unaenda kufanikisha. Ama fasiri ya tatu tunasema hiyo ni kukamilika kwa mipango yako. Ukiota unafanya udhu, basi jua mipango yako inaenda kunyooka. Kila unachokipanga kinapangika, kila unayeahidiana naye ahadi inaenda kukamilika. Maana wapo watu wengine akiwa na mipango, yani baada ya ile mipango kuipanga, mipango inakufa. Akipanga ahadi na mtu, baada ya wakishaachana tu, basi na habari zenyewe ndo zimeishia hapo hapo. Subhanallah. Lakini fasiri ya nne tunasema na kama ni mgonjwa aliyeota ndoto hii, basi maana yake atapona. Mashallah. Na fasiri ya tano, na kama una matatizo ndiyo ukaota ndoto hii, basi matatizo yanaenda kuondoka. Fasiri ya sita, na kama muotaji aliota hii ndoto ukawa una kitu unachokiogopa, basi maana yake utakuwa na amani, upo kwenye amani ya Mwenyezi Mungu. Fasiri ya saba ya nukta hii ya kwanza tunasema, na kama ana deni mtu huyu kisha akaota usiku anatawadha, manake madeni yako utayalipa, wala usitie shaka. Mungu atakuletea pesa usipopajua, yani kwa mtindo ambao usitarajia, na madeni utaenda kuyalipa na utabakia mwenye amani. Kwa hiyo tuliza moyo, mashallah. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha kwa kutumia maziwa au anatawadha kwa kutumia asali, basi ndoto inamjulisha ya kwamba hiyo ndiyo dini na imani yako, hiyo Ndiyo dini yako, hiyo ndiyo imani yako. Yaani uzuri wa maziwa yalivyo, utakavyokuwa ukiyatawadha jinsi yalivyo na ule udhu ukaupatia, ndio usafi na uzuri wa dini yako ulionayo katika hali ya kawaida. Hivyo kwa maana hiyo yani. Ile asali utakayoona uko unaitawadha, asali safi kabisa yani, afu ndio unachukulia udhu mpaka mwisho, maanake ndio usafi na uzuri wa dini yako ulionayo katika hali ya kawaida. Kwa hiyo shikamana na dini yako, usiachane nayo, kana kwamba Mungu anakuambia hapo hapo, kamatilia hapo hapo, usiachane napo. Usihadaike ukasema kwamba kuna dini nyingine huko. Hivyo yani. Lakini pia nukta ya tatu ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu kwa kutumia kwa kutaka kwenda kusali, basi ndoto inamjulisha kuwa upo katika amani ya Mwenyezi Mungu kwa yote unayoyahofu kutoka kwa adui zako. Mashallah, Mwenyezi Mungu atufanyie kheri. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake ndani ya kulateni au akakoga ndani yake hiyo kulateni, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo: utarejeshewa kitu kilichoibiwa kwako. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katawadha udhu wake ndani ya kulateni, kisha akaenda kusali, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utaondokewa na matatizo, shida na mitihani, na utamshukuru Mola wako mlezi anayekufanyia mema. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake, lakini unatumia kutawadha kwa vitu visivyokubalika kupatia udhu, kama vile unatawadhia pombe, vitu kama hivyo yani, basi au unatumia vyombo visivyokuwa na usafi wowote, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba upo katika juhudi ya kupambania kitu ukipate, lakini hutokipata kitu hicho. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya sita. Ama nukta ya saba ya kuota ndoto ya udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami. Mtu ambaye ni tajiri, mashallah, Mungu kampa utajiri mtu huyo, akalala kisha akaota kuwa anasali pasina kuwa na udhu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hivi punde mali zake zitaanza kupotea kwa namna asiyoijua. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atustiri. Ndoto kama hizi ndugu zanguni, unapoota hivyo fanya haraka kumwambia Allah akubadilishie kadari hiyo aliyokadiria kwako. Usisubiri mpaka majanga yaanze kutokelezea sasa ndio uanze kupambana. Hapana. Nukta ya nane ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami. Mtu kama shughuli zake ni za ufundi, akalala kisha akaota kuwa anasali pasina kuwa na udhu, shughuli zake ni za ufundi, ndo kazi zake katika hali ya kawaida. Halafu huyu mtu akalala akaota anachukua udhu, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba hutokuwa na kazi za kudumu. Nukta kama jinsi ambayo mtu Okay. Nukta ya tisa ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema udhu fil manami, kwamba mtu kiongozi kama rais, makamu wa rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge, judge na wengine wakubwa kubwa, nasema anapolala kisha akaota kuwa anasali pasina kuwa na udhu, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba huna majeshi imara na hao ulionao watakusaliti. Subhanallah.
Nukta ya 10 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema udhu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali bila udhu, na hata hapo anaposalia hapastahili kusalia pia, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utapatwa na mfadhaiko katika mambo yako na unayoyatafuta hutoyapata. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru, atufanyie sahali. Nukta 11 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha juu ya kitanda chake kwa kuwa hawezi kuinuka kwa sababu ya maradhi mazito aliyonayo, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo: Utafarakana wewe na mkeo na rafiki yako. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha katika nyumba anayoishi, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hutodumu katika nyumba hiyo. Nukta, Mungu atulinde wallahi. Nukta ya 13 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha mtu akaota kuwa anatawadha udhu wake katika soko lenye watu wengi au unatawadhia bafuni, basi ndoto inakujulisha kuwa umeghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana, na malaika zake pia wamekukasirikia, na utapatwa na fedheha kubwa sana katika maisha yako, na utapatwa na hasara kubwa sana katika maisha yako, na yote yaliyo ya aibu kwako yatadhihiri kwa watu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde. Allahumma inna a'udhu bika an adhulla au udhalla au azulla au uzalla. Subhanallah. Nukta ya 14 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake njia panda au fukweni mwa bahari, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata wepesi katika matatizo yako na utaondokana na machawi uliorogwa, na utaondokana na machungu yote ulionayo, na utaondokana na shida na matatizo maishani mwako. Mashallah. Nukta ya 15 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa rafiki yako anatawadha udhu wake juu ya kichwa chako. Rafiki yako anatawadha udhu wake juu ya kichwa chako wewe. Subhanallah. Basi njozi inakujulisha kwamba utapata madhara makubwa sana kutoka kwa rafiki yako huyo, na utapatwa na fedheha kubwa sana, na utapata matatizo makubwa sana kutoka kwa rafiki yako huyo. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atustiri. Allahumma inna a'udhu bika an udilla au udalla au ajhala au ujhala alayhi. Nukta ya 16 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha maji ya uvuguvugu au ukayakoga au ukayanywa maji hayo ya uvuguvugu, basi njozi hiyo inakujulisha utapatwa na matatizo mazito au utapatwa na maradhi mazito. Mungu atulinde. Subhanallah. Nukta ya 17 ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake, lakini kila anavyotawadha anajikuta anakosea, kisha anaanza tena, lakini bado anakosea. Kwa hivyo jambo la udhu likawa ni zito kwake, likawa gumu kwake, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba mambo yako yamekuwa mazito, maisha yako yamekuwa mazito. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri yake ya pili ya nukta hiyo tunasema Umefungwa maisha yako kichawi. Zinduka sasa, wachawi wanapiga kila kona eti. Zinduka basi, mpaka Mungu anakusemesha wewe huna hata tafakuri yoyote kuwaza. Basi chukua tahadhari, wachawi wameshafunga maisha yako, nyota zako zote wamebeba, kila kitu kimeharibika. Ikhwani zangu, ndoto yako, ndoto yako, maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Pale ndoto au nukta fulani inapoelezea jambo la kheri, basi jitahidi, fanya haraka sana kumwambia Mwenyezi Mungu kheri ile tukio lake liende likatokea. Na pale nukta inapoelezea kwako mambo mabaya yatakayoenda kujiri kwako wewe, basi fanya haraka sana kumwambia Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi na akubadilishie kadari aliyoikadiri kwako, badala ya shari iwe ni kheri kwako wewe. Kwa idhini yake Rahmani tutanusurika inshallah. Mimi nikutakia kheri, lakini nikuombe yarhamukallah, tafadhali, subhanallah, yalla yalla yalla. Hapo chini ya video yako upande wa kuliani kwako kuna maandishi yameandikwa subscribe. Nikuombe tafadhali, yalla habibi, ibonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hapo tena yabonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu ipendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila zuri litakalojiri basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.